Moja kwa moja kutoka Nyumba ya Matumaini, Mwanangu Development Tanzania, hapa Majengo Mapya Nyegezi jijini Mwanza. Tumekuja hapa VOT Media siku ya hii leo kwa ajili ya kuzungumza na meneja, lakini vile vile afisa mahusiano pamoja na mama pamoja na watoto ambao wameletwa kwa tatizo la mgongo wazi, lakini pia kichwa kikubwa. Tutazungumza nao kupata kufahamu dalili za ugonjwa huo, lakini pia matibabu ya mgongo wazi pamoja na kichwa kikubwa, gharama na namna ya kukabiliana na tatizo hili. Tutapata pia kuzungumza na akina mama ambao wametelekezwa na waume zao, lakini pia tutazungumza na akina baba ambao wamejitokeza moja kwa moja kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao wapate kuondokana na changamoto ama tatizo hili la mgongo wazi pamoja na kichwa kikubwa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Karibu sana na ambatana nami. Habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, karibu tena. Bado nipo katika Nyumba ya Matumaini, sehemu ambapo inawatunza watoto wenye changamoto za mgongo wazi, lakini pia changamoto ya kichwa kikubwa, tatizo hili la kitaalamu. Nipo sasa na Mama Jafari ambaye yeye mtoto wake ana changamoto ya kichwa kikubwa. Nipo naye hapa, tutazungumza machache ikiwemo kutorokwa ama kuachiwa, kususiwa na baba mtoto baada ya kuhitaji kumpatia matibabu. Baba akasema yeye hawezi kuja kuungana na mama kwa ajili ya kumpatia matibabu mtoto. Habari yako?
Salama.
Fahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amina Rashidi, nimetokea Tabora wilaya ya Sikonge.
Tabora ndiko ambapo ulikutana na baba mtoto.
Ndio.
Unaitwa nani yeye?
Anaitwa Paulo Kisalala.
Ilikuwaje sasa umekuja peke yako katika hichi kituo?
Maana nilimwambia alikataa kuja. Maana nijifungua kwa operation, baada ya kujifungua akawa amemwambia natakiwa mjiandae kwenda hospitali Bugando, wakawa wamemwambia akakataa kuja. Kumwambia mimi akakataa na kunipa hela nauli ya kuja huku, na mpaka kufikia huku nikafanya mchakato jitihada zangu zote. Kuna watu baadhi wakawa wamenichangia shilingi 50,000. Ikafikia hapo ikawa hela haitoshi, nikaamua kupanda wilayani kwa mkuu wa wilaya na mpaka kunisafirisha kufika huku, na akawa amenichangia wafanyakazi wa pale shilingi 50,000 na mpaka kufikia hapo na kunisafirisha kunileta huku hospitali Mwanza. Ndio.
Sasa alikataa baada tu ya kumwona mtoto ama kwa nini alikataa?
Maana mtoto alimkataa, alisema kwenye familia yao hamna mlemavu. Ndio.
Kwa shida ni hali ya mtoto.
Hali ya mtoto.
Tangu uje hapa una muda gani hadi sasa?
Toka mwaka jana mwezi wa 6.
Mawasiliano na baba wa mtoto yakoje?
Maana hata kama uwezo akampigia simu lakini hela hamna, akwambia siwezi kutuma hela kwa mtoto huyu, mtoto sisi kwenye ukoo wetu hatuna mtoto mlemavu kama huyo.
Kwa kifupi ni kwamba amemkataa mtoto.
Ndio.
Ukiachana na kuja hapa, hatua gani nyingine ulichukua kwa ajili ya kukusaidia wewe pamoja na mtoto?
Kwa hatua niliyofika hapa, baadhi nilienda makanisani ndio wakawa wananisaidia mpaka kufikia mahali pa kwanza. Alikuwa na mgongo wazi. Maana mgongo wazi amefanyia mwaka jana mwezi wa 8 na tulikuja mtoto akiwa na miezi 2. Kwa kweli namshukuru Mungu nikiwa na wahusika wa hapa, mamangu akiwa yuko hapa na dada yangu ndio alionisimamia kutoka kwa muda huo mpaka saizi. Kwa kweli nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipia.
Nashukuru sana. Mtoto kwa sasa hivi yuko vizuri, mgongo wazi imeondoka tayari?
Kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri, ila shida tu miguu haina nguvu yoyote.
Na unafanya mazoezi, unamfanyisha mazoezi?
Mazoezi bado hajaanza, ila tu kwa mazoezi ya kawaida vidogo vidogo ndo anamfanyia, ila mazoezi bado hajaanza. Na imefikia tumesharuhusiwa na nilikuwa tumepewa tarehe ya kurudi Bugando tarehe 11, kesho ndo narudi Bugando tena.
Kesho unarudi Bugando tena? Kila la heri.
Amina.
Kutana leo na baba wa mtoto, utamwambia nini?
Siwezi kumwambia chochote, mimi yote nishagamsamea alionitendea, sina kinyongo na yeye.
Uko tayari kuendelea kulea naye mtoto?
Niko tayari kama hata ataniambia na tutakubaliana kulea huyu mtoto, kama akikataa siko tayari naye.
Kwa leo ukikutana na Mama Samia hivi utamwambia nini?
Kitu cha ambacho nadhani utamwambia Rais Samia akiwa kama mwanamke mwenzako, rais mpambanaji kama wewe.
Kwa kweli nitamwambia kwa mateso nayopitia juu ya huyu mtoto. Kwa kwanza niliuza vitu vyangu vyote, godoro, vyombo, mpaka kufikia kuja huku. Ikafikia zaidi ya hapo, hela nikawa nimekwama, ndio nikaamua kupanda wilayani kwa mkuu wa wilaya na kunisafirisha kuja mpaka hapa.
Neno moja kwa mkuu wa wilaya ambaye amekusaidia kukusafirisha hadi umefika hapa.
Kweli alinisafirisha, maana nilikuwa sina hela ya kunifikisha mahali hapa. Akawa kaongea na wafanyakazi wa pale, ndio akawa amenisafirisha, kaongea na trafiki wa stendi, trafiki wa stendi ndio kunipandisha kwenye basi na kuleta mpaka hapa Mwanza.
Mwambie sasa mama ambaye huenda naye atapata mtoto wa aina hii, una nini cha kumwambia, cha kumsisitiza na kama funzo kwake?
Kwa kweli sina mengi ya kusema. Kwa kweli wamama wasipende kutupa watoto wenye hali kama hii. Hawa watoto wanapona, yani wasiwafiche ndani, wawalete hospitali Bugando. Hawa watoto wanapona vizuri sana, na gharama ya hospitali sio kubwa sana, ni ndogo. Wasikae nyumbani. Ndio.
Asante sana. Neno la mwisho.
Kwa kweli napenda kuwashukuru kwa msaada ambao mnaotupatia. Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu atawalipia.
Asante sana.